Basi karibu katika shule ya Biblia leo tarehe 8 Aprili mwaka 2021. Tumesomewa mistari mingi, mistari 33 ya mlango wa 34 wa kitabu cha Mwanzo. Na tutaipitia yote, tutajifunza mambo mengi. Tutajifunza mambo kama matano hivi makubwa. Tutajifunza mambo matano na kwa utangulizi tu tumeona ni kisa Yakobo amewasili sasa kwenye nchi ya Wakanani, anakaa na Waperizi na Wahivi. Sehemu ambayo ametoka kule kwa Labani Padani Aram, amefikia hapo na tuliona kwenye mlango wa 33 alipokutana na kaka yake Esau walipofanya amani lakini hawakukaa pamoja. Esau alienda kukaa kwenye mji wake, nchi yake ilikuwa inaitwa Seiri au Edom. Sasa yuko hapo ni kama nchi ya ugenini fulani. Sasa kunatokea tukio ambalo ni baya. Tunaona ni sehemu kubwa ni binti pekee wa Yakobo aliyejulikana kama Dina au Daina, sehemu nyingine wanamuita, ananajisiwa na kijana mmoja kwa wenyeji wa nchi wa pale aliyejulikana kama Shekemu. Kwa hiyo misali mingine itakuwa labda sisomi sana, lakini tuwe kile kisa picha tuikumbuke tu. Ananajisiwa. Sasa tutaenda pale tuangalie Mungu haingizi kitu kama hicho. Ili ni tukio baya kwa kweli. Na matokeo yake ni mabaya kwa kweli. Sasa vitu kama hivi Mungu haviweki kwa bahati mbaya. Anaviweka ili kusudi vitufundishe. Na hatusomi sura hizi ili kusudi tusome tu tujue vitu vilivyotokea kwenye Biblia, hapana. Mungu anaviweka ili kusudi leo unajisi unavyoendelea. Leo kuna watoto wengi wa kike wana mashuleni. Nilikuwa nasikia juzi tulisoma takwimu mkoa wa Morogoro kwa muda wa miaka mitatu mfululizo mabinti waliopata mimba walikuwa ni 1000 karibu na 200. Muda wa miaka mitatu mkoa mmoja. Yaani unaweza kujiuliza kwamba hawa wanaenda shuleni kusoma au hawa ni watu wameenda kuolewa. Maana ni namba kubwa sana. Lakini vyote hivyo ni taswira ya unajisi na uchafu. Kwa hiyo somo kama hili linatufaa sana katika kipindi hiki. Kwa sababu wao tunaona kwamba ile tukio lilotokea mara moja limeleta madhara makubwa, lakini ukwetu linaendelea. Sasa lisipoleta madhara unaweza kufikiri ni jambo jema, lakini ni jambo baya machoni pa Mungu, ni jambo baya sana. Kwa hiyo tutajifunza mambo kama maana. Hem, tuangalie mambo ambayo tutajifunza alafu tutayapitia moja baada ya nyingine. Kwanza tutaona hoja ya kwanza itakuwa inasema matokeo mabaya ya kutembea hovyo hovyo, ya kutembea bila uelekeo. Tutaliona hilo. Hoja ya kwanza itakuwa hiyo. Hoja ya pili tutakayoona, tutaona makosa ya Yakobo kama mzazi. Kwa hiyo tukisikia makosa ya mtu mkubwa kama Yakobo, Biblia Yakobo ni mwanadamu. Kwa hiyo tukiona makosa yake, Mungu anatutaka tuwe wakamilifu zaidi ya Yakobo. Tutaona upungufu au mapungufu ya Yakobo kama mzazi na tujifunze. Hoja ya tatu tutakayoona itakuwa kuhusu mbali na makosa ya Yakobo kama mzazi, tutaona makosa ya Yakobo katika kutaka kushikana na dunia. Na leo ndo taswira ya Mkristo. Mkristo anashikana na dunia kuliko Mungu wake, kuliko neno la Mungu, kuliko maelekezo ya Mungu. Yaani anavutwa na dunia. Sasa leo ni mara 1000 zaidi ya Yakobo. Kwa hiyo tunaona mambo mawili kuhusu Yakobo, na hii ni sura kama ya mwisho. Okay, na wiki ijayo tutasikia kidogo, lakini sura ya mwisho tumekuwa tunamsikiliza habari za Yakobo tangia mlango wa 27. Kwa hiyo leo tutakuwa tunamalizia habari za Yakobo, tutaanza habari za watoto wake hasa Yusufu. Lakini wiki ijayo na nyingine bado tutakuwa tunagusagusa kidogo mambo ya Yakobo na Esau, alafu tutahamia kwenye kuanzia mlango wa 37 tutaanzia maisha ya Yusufu alivyouzwa na nini. Ni kitabu kizuri sana kujifunza, na sio historia, ni mambo ambayo yanatujenga sisi. Hoja nyingine tutakayoiona, tutaona tamaa isiyokuwa ya kawaida hasa ya vijana, na sio vijana tu, ya wanaume kwa ujumla. Tutaona tamaa ya mwili. Na tutaona madhara yake kwamba sio madogo. Kwa hizo hoja tu nne tulizokishazisoma, hata hatujaenda ndani wake. Hii ni historia tu au ni maisha ya kila siku tunayoishi? Maisha ya kila siku, tena madhara yake sio madogo, ni makubwa sana. Tutaona na hoja nyingine, na nadhani itakuwa ndio hoja ya mwisho.
Kama tutaweza kuzipitia zote, inayosema madhara ya dhambi hayaishi kwa wakosaji peke yake, yanaenda mpaka kwa wasiohusika. Hicho nacho ni kitu kikubwa sana. Labda watu wengine huwa anasikiliza kidogo anaondoka. Lakini najua watu wanatufuatilia. Labda kwa mfano tufafanue hoja kabla tujafika kwenye tuanze huko. Leo hii mtu anatoka labda ni baba, ni mama, ni wazazi. Anaenda anaingia kwenye mahusiano ya uzinifu. Mfano anapata ukimwi, anaacha vichanga vitatu vinne vinajilea. Wale watoto wanateseka wateseki? Wanateseka maisha yao yote karibu. Anaweza mpaka kawa bibi na babu bado anapata madhara ya makosa ambayo hakufanya hata kidogo. Okay, suppose yule mtoto anayezaliwa na ukimwi je? Unaweza kusema siku hizi imepungua, bado ipo. Sio wote wanaopata, na wakati mwingine sio wote wanaopata tiba ya kuzuia maambukizi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Watoto wanazaliwa na ukimwi vile vile. Na walikuwa wengi, sasa hivi kidogo wamepungua. Lakini hata kama mmepata dawa haina maana kwamba mmepata dawa ya dhambi. Dhambi inaendelea kuwa pale pale. Amina. Kwa hiyo tunaona madhara ya dhambi, na hilo ni somo kubwa sana kimsingi ningetamani nianze nalo hilo, lakini ngoja tuende kwa mtiririko huu. Hoja ya kwanza tuliyoiona ni ile ya matokeo mabaya ya kutembea hovyo. Hem, tuanze na mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza unasema tuanze kurejelea mistari. Tusome mistari miwili ya kwanza. Basi Dina binti Lea, ambaye Lea alimzalia Yakobo, akatoka kuwaona binti za nchi. Shekemu mwana wa Hamori Mhivi, mkuu wa nchi, akamwona akamtwaa akalala naye akamnajisi. Hem tuone kwa mfano. Huyu binti ukisoma jinsi muda Yakobo alivyokuwa amezaa wale watoto na kwamba Benjamini hata mtoto wa mwisho alikuwa hajazaliwa, unaona huyu binti alikuwa sio binti mkubwa. Kwa sababu tunaona alizaliwa mwishoni mwishoni. Huyu binti hajawa mtu mzima kwa vote vile, lakini tunamuona anatembea tu kuwaona mabinti wa nchi mpaka anabakiwa kule. Huku ni aina fulani ya kubakwa. Japo tunaona kwamba kimsingi alikuwa na yeye alikuwa ili tukio litokea mjini, alikuwa sehemu ya kukubali. Tusema alikuwa sehemu, ni kama mtoto ambaye unasikia labda yuko form 2 unasikia amepatwa na mimba. Kimsingi na yeye anakuwa ni sehemu ya ile kosa. Kimsingi japo siku hizi tutasikia huyo bado mdogo. Ni mdogo wakati anabeba mimba. Hamna. Makosa yatatofautiana kiwango. Na kimsingi ukichunguza vizuri ukienda kibiblia utakuta kwamba wote wanatakiwa walingane adhabu. Kibiblia. Sema siku hizi kwa sababu wanadamu wana hekima kuliko Mungu wao. Wao ni Wakristo, wanaona Biblia inachosema ni cha kizamani, Mungu alishachoka hajui, sisi ni wa kileo tunajua kufikiria kuliko Mungu. Sio kweli. Kwa hiyo tunaona kwamba hoja tunayoona ya kwanza kubwa tu ni kwa nini mtu utoke toke utembee bila sababu ya msingi. Leo hii huyu binti anavyotoka tunayemuona ndio binti anakuambia ametoka anaenda disco. Ndio mfano wake. Mtoto binti anatoka anasema naenda club. Anasema nimetoka kwenda ghetto kwa rafiki yangu bodaboda. Ni mfano wa binti anasema natoka kwenda kwa rafiki yangu kusukwa. Na huku kuna watu wengine ndugu zao wako pale anaweza kumfanyia kitu chochote. Anasema natoka naenda kuweka hina vidole sijui na nini. Natoka kwenda kuazima video, kuazima CD, kufanya nini? Mitoko tu isiyokuwa na sababu. Kwa kweli maisha ya mtoto wa Kikristo mzuri, hasa wa kike. So inaonekana hata katika Biblia hakuna mtoto wa kiume kubakwa au kunajisiwa. Kwa kweli mtoto wa kike kwa sehemu kubwa anatakiwa kae kwenye uangalizi wa wazazi wake. Na hili jambo halikutokea tu kwa bahati mbaya, na tunaona hayatokii mara moja, yako mengi kwenye Biblia. Kwa hiyo tunajifunza kwamba mtoto anapotoka, na sio mtoto kwa maana mtoto tu, ni mtu yoyote binti ambaye hajafikia muda wa kuwa kwenye mji wake, maana ni mtoto wa nyumbani. Kwa hiyo wakati mwingine inaenda hata katika vitu vinavyoitwa kazi. Vinavyoitwa kazi, vinavyoitwa majukumu na nini, vyote sio sahihi. Na yote ndipo yanakoendelea, lakini kwa sababu Wakristo tunaangalia vitu vya mwilini, tunaangalia fashion ya dunia kuliko maelekezo ya Mungu. Lakini si vibaya sisi tuliokusanyika hapa kwa jina la Kristo tukapenda kusikia Mungu anachotaka, na kwa kupenda hivyo na kuyatamani Mungu atatupa uwezo wa kuweza kusimama katika njia anazozipendeza zinazompendeza. Kwa hiyo tunaona hiyo tuangalie sehemu kadhaa. Utaratibu wetu tunainganisha na Biblia na Biblia. Tuangalie Mungu anasema nini sehemu tofauti tofauti. Hebu tuangalie katika kitabu cha twende Mithali 7:10. Mithali 7:10. Na huyu aliye hata kama hakufanywa unajisi akatokea akatoka tu. Asipofanywa leo atafanywa baada ya wiki tatu. Asipofanywa baada ya wiki tatu mwaka hautapita akiwa anafanya hivi kwa vyote vile. Hii mitoko itasababisha. Leo hii Madina wako wangapi? Katika 10. Ni wote katika 10. Amina. Yes. Katika 10 ni wote. Sasa usifikiri anampendeza Mungu mtu katika kitabu cha Mithali. Kwa hiyo ukiwa anaweza akasema okay, kwa sababu dunia siku hizi tumeona yeye alipofanywa hivi wale ndugu zake, kaka zake, na kulingana na neno la Mungu anasema hili jambo halikutakiwa kufanyika. Ilikuwa ni aibu na ilisababisha madhara makubwa. Kwa hiyo tumeshazoea. Sasa usifikiri inampendeza Mungu. Mungu bado linamchukiza. Sasa unaweza kusema okay, kwa sababu halimletee madhara bado atakuwa amenajisika, bado ataingia kwenye mji wake, ataendelea huko huko. Lakini itazaa ndoa pia ambayo sio salama. Ni sana na mtu ameenda ana mlango umeharibika kitasa. Kitasa kimeshaharibika. Huo mlango utakuwa salama baadaye utasema nitakuwa nakaa humo kwenye hiyo nyumba wakati kitasa kibovu. Anatakiwa binti na kijana waanze ndoa zao wakiwa na kufuli nzima, wakiwa na usafi wa moyo, usafi wa mwili. Japo dunia inaona kama tuongea vitu vilivyopitwa na wakati, lakini Mungu ni yule yule jana leo hata milele. Biblia inasema. Mtu angalie Mithali mlango wa 7, some mstari ule wa 10 anasema hivi. Na tazama mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba, mwerevu wa moyo, ana kelele na ukaidi, miguu yake haikai nyumbani mwake, mara yu katika njia kuu, mara yuko viwanjani, na naye huotea kwenye pembe ya kila njia. Unaona taswira huyu binti alianza kutembea tembea na kuja kuwa mama wa namna hii. Umeona? Mtu hakai nyumbani kwake. Jamani ninaomba. Na sio ninayosema ni Mungu. Ni tabia nzuri na wale vijana ambao wanategemea kuoa. Okay, jukumu na kijana ana jukumu la kujilinda mienendo yake. Sio kwamba yuko vijiweni, yuko. Hatusemi hivi kwa sababu imempata Dina basi vijana wengine wawe salama. Lakini kwa hali ya kawaida kibiblia mwanaume ana jukumu la kutoka kwa njia salama kwa ajili ya kuleta mahitaji nyumbani. Katika hali ya kawaida ndicho Biblia inachosema. Haijalishi kwamba dunia itaona ni kinyume kwamba wote mmoja anapita kulia mwingine anapita kushoto. Ndio sababu leo hii tafuta ndoa zenye amani. Unaweza kukuta ni katika mia haipati. Kwa sababu tunaona aliyosema Mungu aliyeziumba hizo ndoa, tunaona anayosema yamepitwa na wakati. Sasa unatumia mpango wa nani? Kama Mungu umepitwa na wakati, upi bora? Sasa matokeo yake ni mapigo. Na sio madogo. Ukisoma katika kitabu cha Mithali mlango wa 27, tunataka kusoma mstari. Anasema msome pale 27:8 anasema hivi. Nisogee mbele baada ya mstari nisonge. Mstari wa 8 anasema hivi. Kama ndege aendavyo huko na huko mbali ya kitundu chake, ndivyo alivyo mtu aendaye huko na huko mbali na mahali pake. Unaona kama Mungu kwa huu mstari anapendelea watu wanaotembea tembea hivi. Sio rahisi. Kwa hiyo unajua kwa mfano kuna watu wanaitwa jamii ya Wahindi na Waarabu. Unajua kama hajaenda dukani anakuwa nyumbani, ndio sio? Kama hajaenda kazini anakuwa nyumbani. Kama hajaenda kwenye kitu maalum. Sasa kwa nini tusijifunze hata kwa watu ambao hawamchi Kristo? Lakini Mkristo kukaa nyumbani ni dhambi.
Kwake. Au ni kosa, au ni ujinga, au ni ushamba, au ni utahira fulani. Lakini ni kinyume. Mungu anasema kama vile ndege anavyokimbia kimbia na kutoroka toroka kutoka kwenye tundu lake ambapo yuko salama, ndivyo na mtu anayekuwa hakai mahali pake. Tumeona mwanamke ambaye anakuwa kahaba kwa sababu kutembea tembea. Sio mpenzi wa sio mpango wa Mungu watu kutembea tembea bila sababu. Na ukitafuta watu wanaokuwa wanatembea unakuta njiani wanatembea. Kwanza utamuona hana speed. Hana. Waafrika ukiambatana na mzungu anaweza akaenda karudi akaenda karudi mara tano, wewe hujafika unakoenda kwa sababu huna unachoenda kufanya. Kutembea tembea kimsingi unaweza kuona ni somo dogo lakini ni kubwa, unaona matokeo yake sio madogo. Na Mungu anapa hakuna sura nzima ya kitabu cha Biblia ambayo inaonyesha namna ya kutoa kumtolea sadaka za kufanya nini. Huipati sura nzima kabisa. Lakini hiki kitu Mungu anakipa sura nzima. Hiki kisa kizima ili kusudi kitufundishe. Na anakirudia kwenye Mithali, anakirudia sehemu nyingi nyingine. Tusome Mithali mlango, nitakiwa turudi nyuma kidogo kwenye Mithali mlango wa 9 anasema hivi, mstari ule wa 13 anasema hivi. Mithali mlango wa 9 mstari wa 13 anasema hivi. Mwanamke mpumbavu hupiga kelele, ni mjinga, hajui kitu. Mstari wa 14 anasema hivi. Hukaa mlangoni pa nyumba yake juu ya kiti mahali pa mjini palipoinuka, apate kuwaita wapitao njiani waendao moja kwa moja katika njia zao. Huyu mtu hajatoka kwenda nje ya nyumba yake kulingana na neno la Mungu. Lakini hajatulia huyu mtu vile vile. Je, Mungu anamsifia? Anasema anakaa barazani kwake, anakuwa anakaribisha karibisha. Na sio ukaribisho mzuri huu. Kwa hiyo mistari kama hii Mungu aweka kwenye Biblia kwa bahati mbaya. Tukasoma tumalizie mlango ule wa twende katika Agano Jipya. Unaweza kusema ni vitu vya kizamani. Twende kwenye Agano Jipya. Usome kwenye kitabu cha Timotheo mlango wa 5 mstari wa 13 anasema hivi. Timotheo wa kwanza 5 5:13 Biblia inasema hivi. Hebu angalia matokeo ya kutembea tembea ovyo. Ndio yanazaa umbea. Ndio yanazaa umbea. Mstari wa 13 anasema hivi. Timotheo wa kwanza 5 anasema hivi. Tena pamoja na hayo alikuwa anasema akina mama bado. Maana hili swala ni la dina, kwa hiyo tunalisoma katika muktadha huo. Anasema hujifunza kuwa wavivu wakizunguka zunguka nyumba kwa nyumba, wala si wavivu tu lakini ni wachongezi na wadadisi, wanataka kujua nyumbani kwa mtu chini ya uvungu wake kuna nini. Wakinena maneno yasiyo wapasa. Hii tembea tembea niko kwa mshikaji wangu, niko sijui kwa shoga yangu na nini. Mungu anaiunga mkono hii? Hupati sehemu nyingine ambapo anasema sasa yale mambo tulikuwa tunasema ya kutembea ni mabaya, badala yake yako mazuri. Hapana, upapati. Yote ni kitu hicho hicho. Ni vizuri mtu. Hai, Mungu hatuzuii kutembea na kuongea mambo ya msingi, ya kuonana, kusalimiana kwa lengo la kujenga urafiki. Mungu anataka tuwe na marafiki, lakini awe ni marafiki. Huyu alienda kuangalia mabinti wa nchi, yani wa mtaani. Kwa lugha nyingine alienda mtaani. Hakuwa ameenda kwa watu makini. Hakuwa na kitu alichoenda kujifunza, alikuwa anaenda kupata hasara. Na kweli akaipata. Kwa hiyo hii hoja tunaweza iko nyingi. Tabia nyingine ukisoma kwenye huu mstari tunaosoma lakini sitaenda huko, na iko kwenye Tito kitabu kinachofuata hapa baada ya Timotheo wa pili. Tito 2:4 Mungu anasema tabia moja wapo mwanamke ni kufanya kazi nyumbani mwake. Hivi mtu ambaye unasikia leo yuko kwa rafiki yake, yuko kwa shoga yake, kwa nyumbani atapata muda wa kufanya kazi? Hapana. Huyo mtu ndio utakuta chakula anaanza kupika saa 1 jioni. Lakini Mungu ameyasema, lakini kwa Wakristo wakiingia kwenye Biblia wanataka wasikie baraka, wasikie upendo, Mungu anawapenda sana. Vitu kama hivi namna ya kuishi ya kuenenda siku kwa siku hawataki kuvisikia na hawatakaa wavisikie kwa taarifa. Na ni hasara kubwa. Kwa hiyo ni tabia njema muhimu sana kimsingi. Binti mke asiyetulia nyumbani sio mke. Ndio conclusion kulingana na Biblia. Lakini kwa vipimo vya dunia ni mke kidunia. Biblia inasema Okay, tutaishia hapa, hoja ziko nyingi, lakini hoja ya pili tunaona makosa ya Yakobo kama mzazi. Some mstari wa 5 mpaka wa 10. Turudi pale kwenye Mwanzo 34 5 mpaka 10. Anasema basi Yakobo akasikia ya kwamba amemnajisi Dina binti yake na wanao walikuwako pamoja na wanyama wake nyikani. Yakobo akanyamaza hata walipokuja. Akatoka Hamori babaye Shekemu kumwendea Yakobo aseme naye. Wanawe Yakobo waliposikia hayo wakaja kutoka nyikani, nao wakasikitika sana, wakakasirika mno kwa sababu amefanya upumbavu katika Israeli kwa kulala na binti yao, binti Yakobo, neno lisilojuzu kutendeka. Hamori akasema nao akinena roho ya Shekemu mwanangu imeambatana imemtamani binti yenu, tafadhalini mpeni amoe, mkaoane na sisi, tupeane sisi binti zenu, nanyi mkatoe binti zetu, nanyi mtakaa nasi na nchi itakuwa mbele yenu, kaeni na kufanya biashara humo mkapate mali humo. Hii hoja nimeenda mbele zaidi, lakini sehemu kubwa tunaona tulikuwa tunamtafuta Yakobo. Tukio limetokea Yakobo yuko nyumbani. Limetokea kwenye maeneo ya jirani. Watu vijana wake hawapo. Kina Yuda, kina Lawi, kina Simeon, kina Ruben hawapo. Yeye aliposikia tunaona kwamba alitulia, hakusema chochote. Vijana wake wanatoka machungani huko. Jioni kimsingi wanakatiza, inaonekana labda wanaacha ndugu wengine, wanakuja hao wawili Simeon na Lawi, kijana wa pili na watatu katika kuzaliwa pale, wa kwanza Ruben, ndo wanaanza sasa kukasirika, kuchukizwa na kunena. Baba yuko kimya. Unataka kuniambia kwamba mzazi yuko sawa? Kesho na kesho kutwa akitokea tena. At least tungetegemea baba na tungeona kama huyu mtu angekuwa labda ametulia kwa kusubiri nguvu ya vijana wake. Tungemsikia Biblia ingesema kwamba akatulia akawasubiri vijana. Tunaona anatulia tu, wenyewe wanakuja wenyewe. Wanasikia ndo wanaanza kuchukua hatua na ndo kimsingi kosa la pili, hawi kiongozi wa namna ya kusuluhisha lile tatizo, vijana wanachukua sheria mkononi. Huyo ni mzazi aliyeshindwa. Unaweza kuona ni jambo dogo lakini jambo kubwa. Mzazi ndiye mwenye mamlaka ya labda anaweza kawa hana nguvu. Anaweza kawa hana nini labda na alikuwa bado na nguvu kwa sababu Benjamin mwenyewe alikuwa hajazaliwa. Kwa hiyo alikuwa bado mzazi mwenye nguvu, alitakiwa awe kiongozi wa hili tatizo. Kwa sababu kwanza aliyenajisiwa ni binti yake. Kwa tunaona mzazi aliyeshindwa kubeba, kuonyesha uongozi, kuonyesha mwelekeo. Na hili swala linaleta madhara makubwa baadaye tutaona na tushasoma pale mwanzo. Tunaona kwamba madhara mengi yanatokana na baba kuto kuchukua nafasi, kuto kutoa mwelekeo. Anaruhusu kila mtu anachukua maamuzi yake. Kwa hiyo tunaona unaweza kusema sasa linatufundisha nini? Linatufundisha sisi tulio katika nafasi ya wazazi. Na hata ambao ameshakuwa mzazi wa zamani, bado ukishakuwa mzazi wa zamani, hata kama ukiwa babu na babu watano nyuma, bado maadamu uko hai ni unatakiwa uwe kiongozi wa kuongoza wengine. Na kwanza lilikuwa ni chukizo. Alitakiwa kwanza achukizwe. Chukizo linatokea yeye anatulia. Ni kitu ambacho sio kizuri. Tuangalie kwa hiyo tunaona kaka zake ndio wanakasirika, wanafanya nini, mistari yote ile tumeiona. Na Yakobo haishi kuwa mzazi mbaya katika hilo eneo. Hem tuende mbele tuangalie mlango wa 35 wa wiki ijayo. Tusome mstari wa 22. Hem angalia jambo lililotokea pale. Tuangalie ubora wa mzazi huyu katika kuongoza familia yake. Hasa katika masuala ya kimahusiano ambayo ni yanachafua familia sana, yanachafua nyumba, yanachafua maisha ya kiroho ya Mkristo. Mstari wa 22 anasema hivi. Mstari wa 22 anasema, ikawa Israeli, huyo ndo Yakobo, alipokuwa akikaa katika nchi ile, Rubeni akaenda akalala na Bilha suria wa babaye Israeli manake. Israeli akasikia habari. Israeli yule anafanya vile vile.
Ana masuria wawili juu, kimakosa vile vile. Juu ya wake wawili nayo kimakosa. Lakini hilo ndo kosa hilo la zamani tuliache lishatokea. Anatokea mwanae wa kwanza Ruben, anaingia analala na suria mojawapo, jambo ambalo ni la uchafu kabisa hata nje ya Ukristo, hata nje ya kundi la wacha Mungu. Huyu ndio taswira ya Mkristo, ni baba imani huyu. Lakini anasikia habari, hatuoni chochote alichokifanya. Anasubiri wakati wa mwishoni miaka 30 50 baadaye anaanza kama kumlaani Ruben. Hivi mtu unafanya kosa unakuja kuadhibiwa miaka 40 baadaye. Kwa mfano unafanya kosa ukiwa na miaka 18 kijana. Wanakuambia ukishafikisha miaka 58 ndio utafungwa. Itakuwa ni adhabu sahihi kweli? Kwanza ushasahau kama kosa lako. Sasa tunamuona kitu anachokifanya, jinsi alivyotulia kwenye uchafu ule ndivyo anavyotulia. Tabia mtu ni tabia mtu. Sio kitu cha kuangalia. Alitakiwa tuone anachukua hatua ili kusudi kosa lisirudiwe, na kama alishindwa kuchukua hatua kule nyuma basi tabia ni ile ile. Kwa hiyo dhambi inapofugwa huzaa dhambi. Leo hii makanisa yanafuga dhambi. Na nishafundisha somo moja, makanisa yanafuga dhambi kwa jina la upendo. Ili kusudi tuonekane makanisa ya upendo, hatutaki kuongelea uchafu, kuongelea uasherati, uzinzi, wizi, rushwa, vitu vichafu vichafu, kiburi, husuda, vitu kama hivyo vikiguswa inaonekana kama hakuna upendo, lakini huo ndo upendo. Kwa sababu Biblia ndivyo inavyosema zaidi. Huwezi kuwa na upendo kuliko Mungu hata siku moja. Yesu alisema hakuna mtu mwenye upendo zaidi kuliko huu. Yohana mlango 15 mstari wa 13. Wa mtu kutoa uhai wake. Anasema niko tayari kutoa uhai nife ili kusudi hizo dhambi zenu zitakasike. Kwa hiyo tunaona hiyo hoja. Tunaona kosa la Yakobo kama mzazi. Tungeweza kuendelea lakini watu ishie hapa ili kusudi tumalize hizo hoja zinaona. Hoja inayofuata tunaiona kuanzia mstari wa 8 mpaka wa 10. Nilikuwa nimeenda mbele kidogo tu angalie. Kosa kubwa la Yakobo la kushikamana na dunia, watu wa mataifa. Tusome mstari wa 8 mpaka wa 10, anasema hivi. Anasema hivi, na tulikuwa tumeisoma soma kidogo turudie. Anasema hivi, Hamori akasema nao akinena, roho ya Shekemu mwanangu ina mtamani binti yenu, tafadhalini mpeni amoe, mkaoane na sisi, mtupe sisi binti zenu, nanyi mkatoe binti zetu, nanyi mtakaa nasi na nchi hii itakuwa mbele yenu, kaeni na kufanya biashara humo, mkapate mali humo. Yamkini hizi ahadi anazozisikia kutoka kwa kiongozi wa lile eneo ndizo zinamfanya ili kosa lililofanyika atulie, aanze kuona inawezekana nikapata, unaona anasema tu kuna kufanyana biashara na kila kitu na nini. Anashikamana na anasikiliza faida za kiuchumi, za kijamii kuliko utakatifu. Amina. Amina. Yani mtu ametoka kukunajisia kitu ambacho ni dhambi kubwa, yani ilikuwa ni mauti yale. Wewe unaanza kusikiliza ngonjera za biashara. Lakini ni moyo. Tutaona, hebu twende sehemu nyingine, twende Mwanzo mlango ule wa, na ukirudi nyuma mlango wa 27, tulishatoka huko sitarejea kwa sababu ya muda. Mstari wa 46, Yakobo mwenyewe alikuwa amesha, kilichomfanya akimbia aende kwa Labani kule. Kutokea kwenye hizi nchi hizi ndio nchi ya Kanani. Japo ni eneo jirani na lile. Ni kwa sababu hakutakiwa kuoa kufanya kama alivyofanya Esau kaka yake, kuchukua mabinti wa hapa. Sasa hawa watu ni wale wale, hakuna kilichobadilika. Yuko anasikiliza ngonjera za kibiashara, tayari wamesha najisi watu wa nyumbani kwake, wakati yeye mwenyewe alishazuiliwa ikabidi aende nchi ya mbali kwenda kuna nini. Unaona kwamba moyo wake umeshikana sana na hizi fursa hizi. Anaangalia fursa. Na Yakobo alikuwa mtu wa fursa ujue. Fursa ni nzuri lakini tusiziweke mbele ya utakatifu. Fursa ni nzuri. Maadamu na fursa nyingi zinakuja na kushusha kiwango chetu cha utakatifu na taarifa hiyo. Leo hii kuna mabinti anapata kazi baada ya kuwa ameenda kulala na mtoa kazi, ndio sio? Ni fursa ndio, lakini alitakiwa ni mara 100 akose kazi mara 100 kuliko kutafuta fursa kwa kufanya uchafu. Huo ndio kweli mbele za Mungu. Mbele za Mungu. Kwa hiyo tunaona Hali ya Yakobo, lakini mbali na hapo ukisoma kwenye mlango wa M23 33:7 anasema hivi. Mlango tutasoma na sehemu nyingine moja afu tutamaliza. Turudi nyuma 33 mstari ule wa 17. Tusisome 7, tusome 17. Biblia inasema hivi. 33:17 anasema hivi. Yakobo akaenda mpaka Sukothi, akajijengea nyumba, akawafanyia makundi yake vibanda. Kwa hiyo jina la mahali pale pakaitwa Sukothi. Unaweza kusema huu mstari unahusikaje? Hapa sasa ndio kukua kiroho ndugu zangu. Unajua kuna kusoma Biblia ukaona vitu ambavyo vinafanana na maisha yetu kila siku kujifunza. Ni vizuri. Lakini kuna vitu vingine vinaenda zaidi. Yaani hapo unakuwa unajifunza somo la kiroho. Hili ni somo la kiroho, hii hoja hii kwamba Yakobo tunamuona anajijengea nyumba. Nyuma Mungu alipokuwa amemuita babu yake Ibrahimu na baadaye baba yake Isaka, Mungu alisema hapana. Mtakuwa hamjengi nyumba, mtakaa katika mahema. Ikiwa ni taswira kwamba hamna haja, si vizuri kushikamana sana na dunia hii. Lakini yeye ni kizazi cha tatu baada ya kizazi cha baba wa imani kutoka kwa Ibrahimu, Isaka, sasa kwa Yakobo, anakuwa mtu wa kwanza kuanza kujenga nyumba. Ni taswira kwamba huyu mtu anaangalia sana fursa kuliko maelekezo ya Mungu. Amina. Ni taswira yake. Anafanya kitu ambacho hakufanya baba yake, hakufanya babu yake, na ndipo hawa watu ndio mara ya kwanza Mungu anaanza kuleta uhusiano wa karibu sana na wanadamu. Hawa ndio mababa wa imani. Kwa hiyo unaona anafanya hicho kitu. Lakini twende ukisoma katika kitabu cha Yakobo mlango ule wa 4, mstari wa 4, Biblia inasema enyi anatumia neno wazinzi. Wazinzi ni mtu ambaye sio mwaminifu. Mzinzi ni mtu asiye mwaminifu. Hana maana ya mzinzi tu kwa maana ya vitendo vya mwilini, lakini ni mtu ambaye roho yake haishikamani kiukweli kweli na Mungu. Anasema enyi wazinzi. Yaani unajua mwanadamu anapofanya dhambi dhidi ya Mungu anakuwa amezini dhidi ya Mungu. Mna taarifa hiyo? Maana yake amepoteza ule uhusiano na Mungu wake, ameenda kufanya uhusiano na vitu vingine. Ndio maana ya dhambi. Yaani unamponyoka Mungu unaenda kwa vitu vingine. Biblia inasema enyi wazinzi, hamjui kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Kwa hiyo unapoanza kuonekana unashikana sana na fursa za dunia, unajenga nyumba kinyume na Mungu alichokuwa amekisema, maana yake hii ni taswira ya mtu ambaye anakuwa rafiki wa dunia automatically anaanza kuwa adui ya Mungu. Je, Yakobo alikuwa adui ya Mungu moja kwa moja? Hapana, lakini Mungu anasema iweni watakatifu kama baba yenu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Hajasema iweni watakatifu kama Yakobo. Maana yake Yakobo ana vigezo vya kibinadamu tunajifunza kwake, lakini tunayemwangalia zaidi maneno ya Mungu ambayo yako juu zaidi kuliko utendaji wa wanadamu. Kusoma katika kitabu cha Yohana wa kwanza mlango wa pili mstari wa 15 anasema hivi. Hiyo nitaisoma, sitafungua pale kwa ajili ya muda. Anasema msipende dunia wala mambo yalimo katika dunia, kwa maana kuipenda mtu anayependa dunia, kumpenda Mungu hakumo ndani yake. Ona hii? Lakini huu mstari kama ule, ngoja niufungue tena kwa sababu ni mstari ambao ni sio kwa ajili ya somo la leo. Ni mstari mkubwa kwa ajili ya maisha ya Ukristo ya kila siku. Amina. Yohana wa kwanza 2:15 anasema hivi. Yohana wa kwanza kule kwenye vile vitabu vya mwishoni mwishoni mwa Biblia Agano Jipya. Anasema Yohana wa kwanza 2:15 anasema hivi. Anasema huu ni mstari mzito, anasema hivi. Msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Tafakari kwa dakika nusu ya dakika huu mstari. Mungu anasema usipende dunia. Usishikamane na dunia. Ukiona mtu ameenda sehemu amejenga nyumba, ujue yule ni mwenyeji. Mtu ambaye ni mgeni atapanga sehemu akijua kwamba nipo kwa muda. Ataishi katika maele kama Mungu alivyosema wakae katika manini? Mahema. Lakini tunamwona pia yuko radhi kuacha kufikiria kosa lililofanyika dhidi ya binti yake. Ni kama anasikiliza fursa. Angekuwa mtu wa kukasirika sana, angekasirika watoto wake angekuja kukuta baba amefura zaidi. Lakini baba yuko tu ametulia. Lakini leo hii mtu wa namna hiyo anaonekana ni baba mwema. Baba mtaratibu. Baba hana ubaya. Baba hana ubaya na mtu.
Ndiyo baba anayekubalika na dunia ya leo, ambayo utasikia binti amebeba mimba, unasema karibu nyumbani nitalea mjukuu. Lakini kibiblia ni makosa. Lakini ndio maelekezo ya dunia ya leo. Ndio maelekezo ya wanaharakati, ndio maelekezo ya makanisa. Yote yamesimama kinyume na kweli ya Mungu. Yote yamesimama kinyume na kweli ya Mungu kwa sehemu kubwa. Mtu angalie, sijui kama hii hoja ni tuangalie ukisoma katika twende tulikuwa kwenye Yohana wa kwanza, turudi kishoto kidogo, kuna kitabu, tafuta kitabu cha Waebrania, kile kitabu kikubwa kwenye maeneo hayo, ndio kitabu kikubwa kuliko vyote kushoto kwa hapo ulipokuwa. Waebrania mlango ule wa 11 kuna ndo unaitwa mlango mkuu wa imani. Wataalamu wa Biblia wanaita the hall of faith, of faith. Yaani mashujaa wa imani. Ndio hapa imani, kwa imani Ibrahim alifanya hivi, kwa imani Musa alifanya hivi, kwa imani mama shujaa imani wameorodheshwa mle na wengine wamekosa kuorodheshwa kwa sababu walikuwa wengi. Mungu ana watu wengi sana wanamtumikia. Anasema katika mlango wa 11 mstari ule wa mtu angalie ule mstari, anasema mstari wa 9 anasema hivi. Anasema alikuwa ameanzia, tuanzie mstari wa 8, anasema kwa imani Ibrahim alipoitwa aliitika atoke aende mahali pale atakapopata kuwa urithi, akatoka asijue aendako kwa imani. Angalia kitu kinachofanya aweze kufanya hicho kitu ni imani, si ndio? Maana uhusiano wake na Mungu. Unajua uhusiano wetu na Mungu ni imani sehemu kubwa. Mambo kama upendo ni uwezo kumpenda mtu ambaye huna imani naye. Sema jamaa sina imani naye lakini nampenda. Imani ndio inafungua mlango, upendo ndio unakamilisha. Sasa nadhani kitu kinachofungua mlango ni muhimu, muhimu kuliko kinachokuja baada ya hapo. Kwa sababu bila kufungua utaingia. Leo hii dunia inafundisha upendo bila imani. Imani ni kama kitu cha hakina maana na ni upendo fake. Anasema kwa imani, mstari wa 9, kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi, mstari wa 9, ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake, alikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo warithi pamoja naye kwa ahadi ile ile. Inaonekana kwamba ulikuwa ni mpango wa Ibrahimu. Hatumuoni kama ulikuwa ni mpango wa kina Yakobo. Yaani aishi katika hema, tunamwona Isaka anafanya nini? Amini Yakobo yeye anajenga nyumba. Huyu anataka kutulia na kushikamana na wananchi wale. Hii kitu alikifanya Lutu. Ibrahimu hakufanya. Lutu alishikamana na watu wa Sodoma na Gomora kidogo, alipoteza kila kitu. Aliokoka yeye tu na watu wawili. Napo akaenda kufanya vitu visivyo vya kawaida. Kwa hiyo tunaona kwamba ni fundisho la kiroho kwamba lazima tushikamane na Mungu, ndo baada ya hapo tunaweza kufikiria kushikamana na wanadamu. Kama bado kushikamana na wanadamu hakutuondolee kushikamana na Mungu wetu. Leo hii usipokuwa makini na kwa sehemu kubwa ukishikamana na wanadamu automatically unaachana na Mungu. Ndio sio? Kweli? Kwa sehemu kubwa. Lakini je, ni wanadamu wote? Hapana. Biblia inasema Mungu amejisazia nini? Mabaki, masalia. Wewe kuna watu ukishikamana nao ndio unakuwa unajikuta unashikamana na Mungu zaidi. Lakini sio wengi. Tuje katika hoja nyingine muhimu. Hoja ya 4 inayopatikana kuanzia mstari wa 11 mpaka 19, tutaisoma turudi katika mlango wa 34 pale mwanzo. Hoja ya 4 inasema tamaa ya Shekemu na uongo wa wana wa Yakobo na madhara yake. Au tunaweza kusema tamaa bila hata kuangalia, unadhani tamaa unaweza kutamka habari za tamaa bila hata usiposema madhara. Tamaa ina madhara siku zote, ndio sio? Tamaa sio kitu cha kawaida. Yaani jamani tunaweza tukawa na tabia za uvivu, tunaweza tukawa na tabia hata mbaya labda za kusengenya watu, tunaweza tukawa na tabia hata labda mbaya za unyimivu. Lakini miongoni mwa tabia ambazo ni za msingi katika uovu kabisa ni tamaa.
Wanadamu tuna tabia nyingi, ukizihesabu zinaweza kufika hata 100 haraka haraka. Lakini kuna zile ambazo kwa kweli ni ovu sana, mojawapo ni tamaa. Tamaa na kiburi, vitu kama hivyo vikishikamana vinazaa karibu dhambi zote za wanadamu. Ndio. Kwa hiyo tunaona tamaa ya Shekemu na uongo wa wana wa Yakobo. Sasa tunataka kujifunza kwamba yaliyompata Shekemu au aliyofanya Shekemu tuepuke. Na aliyofanya Shekemu kimsingi kabla hajaanza hata kusoma ile mstari ndiyo yanayoendelea katikati ya vijana wa Kikristo leo na wanadamu wa dunia hii kwa ujumla. Yote. Hem tusome. Mstari wa 11 mpaka 19 anasema hivi. 11 mpaka 19 anasema hivi. Anasema Shekemu akamwambia babaye yule msichana na nduguze. Na babaye yule msichana na nduguze, yani anaambia akina Yakobo hao. Na nikubalike machoni penu na mtakavyoniambia nitatoa, mjapoongeza sana mahari na zawadi nitatoa kadiri ya mtakavyoniambia, lakini mnipe huyu msichana awe mke wangu. Wana wa Yakobo wakajibu, tunaona sasa tunaona tamaa yake, yuko radhi kufanya chochote ili kusudi tamaa yake ifanye nini? Itulizwe. Amina. Tuangalie sasa, naunganisha haya makosa mawili pamoja na ni vitu vibaya vyote. Uongo. Uongo ni dhambi na zaa dhambi nyingi nyingine nyuma yake. Wana wa Yakobo wakajibu Shekemu na Hamori babaye kwa hila. Huo ndio uongo. Tena uongo mkubwa. Hila ni uongo mbaya wenye malengo ya kuna uongo kwa lengo la kujiokoa, lakini hila ni kwa lengo la kumuumiza mtu mwingine. Kwa hila, maana amemharibu Dina umbulao. Wakamwambia hatuwezi kufanya neno hili, tumpe umbu letu mtu asiyetahiriwa, ingekuwa aibu kwetu, lakini kwa sharti hii tu tutapatana na ninyi mkiwa kama sisi, akitahiriwa kila mwanamume wenu, ndipo tutawapa ninyi binti zetu na sisi tutatwaa binti zenu, tutakaa pamoja nanyi, nasi tutakuwa watu wamoja. Lakini kama hamtusikii na kutahiriwa, basi tutamtwaa umbu letu nasi tutakwenda zetu. Eda 18. Maneno yao yakawa mema machoni pa Hamori. Yaani maneno yote hayo ni ya uongo, lakini kwa sababu wamemdanganya, wamemhadaa, anaona ni maneno mazuri. Machoni pa Hamori na machoni pa Shekemu mwana wa Hamori. Ujue Shekemu ndo alikuwa kijana aliyefanya makosa. Baba yake ni Hamori. Hawa ni kama viongozi wa ile nchi. Ndio wanawasemea watu wote. Ni kama yani umefika labda kwa mjumbe au kwa mwenyekiti wa eneo. Lakini inaonekana eneo kubwa labda ni kama wilaya hivi. Na yule kijana hakukawia kuifanya neno lile, maana amependezwa na binti Yakobo, naye alikuwa mwenye hekima kuliko wote nyumbani mwa babaye. Ngoja tutulize, tuongee hoja hizi mbili. Jamani, tunajifunza. Na tukijifunza sisi, watoto wetu wamejifunza, rafiki zetu wamejifunza, Wakristo dunia imejifunza. Unajua kwa Biblia inasema Kristo kwa utii wake aliwaponya wanadamu wote, si ndio? Unajua sisi tukitakasika wachache unaweza kutakasa watu wengine 90, 100. Hem tujifunze hapa. Huyu kijana anakutana na binti, anashindwa kuzuia tamaa yake, na baada ya kushindwa kuzuia tamaa yake anamuingiza na baba yake, wanaenda wanajiripua. Ndio Kiswahili cha mjini labda ndio sahihi labda. Wanajilipua, tuko tayari kulipa chochote kile. Sasa tujiulize. Hii tamaa msingi wake ni nini? Hii tamaa msingi wake ni vionjo vya mwili. Yaani mwili umetawala chochote kile. Huyu kijana alikuwa hajui tabia za huyu binti. Huu upendo tunaoona unaitwa upendo. Na hivi leo hii utasikia usi kijana anapenda fulani sana, sijui na binti amempenda, yuko radhi kusilimu kufanya nini? Mtu hujawahi hata kumuona, hujawahi kukaa naye hata masaa 24. Hujui usiku anaruka, anaenda hewani angani huko kuanga. Lakini umependa kiasi hicho. Hapa tunajifunza wazazi tuliopo, vijana wote wanatufuatia kutoka mbali. Hao walikuwa wanataka kufanya jambo jema, walikuwa wanatamani kufanya ndoa hapa, ambayo ni neno la kimungu, jambo jema kabisa. Vijana wako tayari Wafate njia nzuri, wafanye ndoa. Biblia inasema mpataye mke amepata mke, apata kitu chema, si ndio? Na amepata kibali kwa Bwana, lakini sio kwa mtindo wa tamaa hii. Na jambo jema unataka kulifanya linaweza kuwa jema, lakini ukifanya vibaya unaweza kujikuta madhara yake yanakuwa mabaya pamoja kwamba ilikuwa ni jambo jema. Huyu tunaona hana leo hii ndivyo vijana wanavyotaka kuoa kama huyu. Anaenda anasema nini nimefanya hivi au mbinti wanataka kuolewa hivyo hivyo. Nimemwona yule kaka alikuwa hivi, simu yake madoido yake, miondoko yake yaani ni maneno kama hayo, si mengine hata sio rahisi kuyasema. Mtu hawa huyu mtu ametembea kidogo. Yamkini katika hali ya kawaida hakutembea zaidi ya masaa labda mawili. Lakini inaonekana ana upendo wa kuwa tayari kufanya chochote kile ili mradi amchukue. Huo ni upendo, hiyo ni tamaa. Tamaa. Lakini ndivyo Kristo alivyo leo. Sasa maana Mungu anachokitaka baada yake nini? Hem, tusome katika kitabu cha Mithali na ule mlango maarufu sana wa 31 unaitwa mke mwema. Tunamwangalia kijana ambaye anataka kupata mke hapa. Biblia inasema mlango wa 31 mke mwema, unaanzia mstari wa 10 mpaka mwishoni mwa sura. Mstari ule wa 30 vile vile 31 30 anasema hivi: upendeleo hudanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Huu ndo msingi wa kuoa. Kitabu cha Mithali mlango wa 31 mstari wa 30. Mithali mlango wa 31 una mistari 31, kwa hiyo unafurahisha kweli. Ni mlango wa 31 mistari ya mwisho wa 31 hivyo. Sasa Mungu anasema upendeleo. Upendeleo ni nini? Ni hii hali ya kutamani. Yaani nampendelea fulani. Ukisoma mstari unaweza usielewe maana yake, lakini anasema hivi upendeleo hudanganya. Yaani vitu unavyo unasema, kuna mtu mwingine anasema nampenda kwa sababu ya miguu yake. Umeshasikia hizo habari? Nampenda kwa sababu ya sauti yake. Nampenda kwa sababu anajua kuimba. Nampenda kwa sababu ya rangi yake. Nampenda kwa sababu si ya macho yake. Nampenda. Mungu anasema hivyo vyote upendeleo wa namna hiyo wote ni uongo. Sasa ukisikia Mungu anakuambia ni uongo, ni bora ukubali kwamba ni uongo. Na hii Mungu anasema kwa upande mmoja, lakini unaposema ndoa unaongelea mbele na nyuma, unaongelea mume na mke. Hata mwanamke upendeleo. Tena bora hata mwanaume anaangalia maumbile ya yule mwanamke. Angalau anaangalia mwili. Lakini vijana wale wakina mama, mabinti, atakuwa anaangalia vitu vingine kabisa. Anaweza kaangalia cheo. Sasa cheo unacho kila siku. Bora hata maumbile. Unaweza kusema maumbile atakuwa nayo mpaka azeeke nayo, si ndio? Cheo unaweza kuwa nacho labda leo kesho ukatumbuliwa. Anaangalia simu tu. Sasa iki expire, maana simu zinakuja kila siku mpya. Ikipasuka. Anaweza kaangalia mavazi. Tena mavazi yenyewe anaangalia sasa ni vijinzi. Nasema ukweli ndugu zangu. Mungu anasema ukiangalia kwa jinsi ya vitu unavyovipendelea. Jamani, Mungu akisema ni vizuri tumsikilize kwa sababu ndiye anajua mbele yetu na anajua kweli yote, ndio hekima yote inakaa kwake. Nje ya hapo unajua ni rahisi kusikia maneno kama hayo unasema jamaa anasema tu. Ameyasoma tu lakini sivyo ilivyo. Mungu akisema amesema ndivyo ilivyo. Mungu akisema ndivyo ilivyo. Anasema maana yake bali mwanamke amchaye Bwana. Bali mwanaume hivi unaweza ukampata mwanaume sio mcha Bwana ukaona kwamba umeolewa? Hata kidogo. Hata kama umeona ana mabilioni ya fedha. Hata kama mwingine anasema shehe nimechungulia akaunti yake imefura. Hiyo tu. Jamani tusidanganyike. Ndio sababu sasa hivi dunia imeanguka katika habari ya ndoa. Vitu vingi vimekufa vya wanadamu lakini ndoa imekufa kuliko vyote pamoja na malezi ya watoto. Na hapo ndipo shetani anapangalia. Kwa sababu ndipo roho za binadamu huzaliwa pale. Binadamu Mungu hana shetani anaweza akakupata utajiri. Hana shida na wewe ukiwa maskini. Lakini ana shida nawe ukiwa mcha Mungu. Ana shida akiona kuna watoto wanaolewa wanalelewa katika ndoa nzuri ambayo ilitokana haikutokana na Shekemu na Dina. Pendeleo hudanganya. Anasema ukisoma katika Yakobo mlango wa kwanza, kile Agano Jipya tunatoka kwenye Mithali pale, Agano la Kale. Mstari wa 15 Biblia inasema tamaa ikichukua mimba huzaa dhambi.
Na dhambi ikichukua mimba au ikikomaa huzaa mauti. Hiki kitu kimetokea, tutakuja kuona hoja inayofuata hao watu hii tamaa ya Shekemu, kijana wake Hamori Mhivi. Ili alikuwa na tamaa kali, ilipochanua ikazaa tamaa, ikazaa dhambi, dhambi ya kubaka kimsingi au kunajisi. Na ile dhambi ilipokuwa kali imeleta matokeo ya waziwazi, ilileta mauti. Na walikufa wengi kijiji kizima. Na uwezo kwa Mungu haya mauti wala sio mazito sana. Mungu anakuwa anaongelea mazito, haya ni makubwa. Kijiji kufa chote kwa kuuawa na watu majambazi. Walikuwa wale vijana kama majambazi, Lakini Mungu anaangalia mauti ya rohoni zaidi. Haya ni mabaya kuliko na vyote vinatokea pamoja. Amina. Yes. Kwa hiyo jamani, unaweza kusema tuwafundishe vijana wetu, tuwafundishe watoto wetu, tuwafundishe waumini wetu, tuwafundishe ndugu zetu, tuwafundishe dunia kwamba unao uwezo wa kuzuia tamaa yako kabisa. Ukijua madhara yake. Unajua kabla hujamwambia mtu kitu madhara yake, anaweza kufikiri kwamba ni kigumu sana. Lakini mtu akishajua madhara yake, mtu kumwambia kwamba usipite hapo unaweza kudondoka shimoni mpaka chini kabisa, ataogopa. Lakini kama hujamwambia tatizo, atasema wamenizuia tu. Kwa hiyo tujifunze hilo. Lakini tunaangalia dhambi ya hawa vijana na hii tamaa naomba muda umeenda. Naomba ni sitanukuu ile mistari. Nitasema hivyo visa tu mdomoni kwa sababu nimeshavisoma. Tushamuona mtu anaitwa Samson. Samson alioa hivyo hivyo. Alipata wanawake watatu kama hivi hivi. Aliwaona akawatamani, akasema baba nipe mke huyu. Yaliyomkuta ni yale yale. Akaona wa pili vile vile tena kwa kahaba, watatu alikuwa Delila ndiye aliyemuua. Tamaa ya Samson ilizaa mauti. Amina. Mungu hasemi maneno kwamba tamaa ikichukua mimba inazaa dhambi, dhambi ikichukua mimba inazaa mauti, ikomaa. Hasemi kwa bahati mbaya, anasema na inatokea na unayo na ipo katika maisha ya kila siku. Leo hii watu wanaoishi maisha ya tamaa wanateseka sana. Lakini dunia inaichochea. Anasema katika kitabu cha hapo ni Samson. Kwenye kitabu cha hiyo ni Samson kwa Waamuzi. Lakini kuna kijana mwingine anaitwa Amnoni, mtoto wake Daudi. Kusoma katika Samuel wa pili mlango wa 12 na 13 pale. Sina muda wa kwenda huko. Amnon alikuwa na tamaa tena ya dada yake alikuwa anaitwa Tamari. Alitamani kweli. Ile tamaa ikamfanya afanye tukio kama la huyu huyu binti. Na uongo ulihusika. Alidanganya, akamdanganya babake akasema naumwa na nini na nini akamwambia. Na akatokea rafiki akamshauri. Kijana wake Shama kaka yake Daudi. Aliyekuwa mwelevu. Hatimaye Amnon alikufa. Aliuawa na Absalom kaka yake yule Tamari. Wote walikuwa watoto wa Daudi mfalme. Mzazi mwingine ambaye alikuwa hajui kulea. Yaani Daudi na utakatifu wake wa mbinguni, maana mbingu hizi zimejengwa duniani kwa msingi wa Daudi. Alikuwa mzazi wa ovyo kweli kweli. Lakini Mungu anataka tumfanane Daudi wa rohoni ambaye ni Kristo, aliyekuwa mkamilifu. Unaona? Kwa hiyo unajua tuna jukumu. Daudi hakukutana na Kristo mwilini. Tuna jukumu la kuwa watakatifu zaidi kuliko Daudi. Ndio sababu makosa ya Daudi aliyofanya nikiyafanya mimi hapa, aisee siponi. Lakini Daudi alikuwa ni mcha Mungu, anahesabika mcha Mungu zaidi kuliko sisi wote. Lakini makosa yake, kwa sababu Biblia inasema aliyepewa vingi kwake vingi vinadaiwa. Tumepewa hekima yote ya Kristo, Daudi hakuipata. Alitamani sana kuiona. Kwa hiyo jamani tuna jukumu. Kwa hiyo tunaona matokeo ya tamaa za namna hiyo muda wote zinaleta vifo. Wote waliotamani hivyo walikufa. Leo hii watu wanatamani, anaenda anafanya, anaingia, kesho anakuwa ukimwi. Kuna ukienda makaburini ukakuta vijana wa miaka ya 80, vijana hao, na hata ya 90 na hata miaka ya 70 waliotangulia mbele ya haki kwa sababu ya tamaa kwa ajili ya magonjwa ya ukimwi, unadhani ni wachache kulinganisha na haya tunayosoma kwenye Biblia? Lakini alikuwa na uwezo wa kusubiri akampata mwenza mwema. Lakini kwa sababu wanadamu tunapenda kumpinga Mungu, tunakula matokeo yetu. Matokeo ya kujiamulia sisi wenyewe. Na tunaona tukasoma mambo mengi hapo, naomba kwa ajili ya muda niende kwenye hoja Hii ndio itakuwa imekuwa ya mwisho. Tuombe Mungu iwe ndio ya mwisho. Sababu ni mengi. Ya hoja ya mwisho. Sasa hii hoja inaweza nikasema ni kubwa sana. Inabeba yote, ni kama inaunganisha vipengele vyote vilivyoviona vyote, inaleta matokeo mabaya. Kichwa chake inasema madhara ya dhambi huwaumiza waliomo na wasiokuwemo. Tumeona dhambi za Yakobo. Hii hoja inajibu hiyo hoja ya nyuma tuliyoiona. Kipengele. Tunaona, lakini tuangalie sasa matokeo ya mbele ambayo tulikuwa tuyaona huko nyuma. Tuli katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 34 ule. Tusome mstari wa 20 mpaka 31. Twende haraka kidogo tumalize sura. 20 anasema hivi. Kuanzia 20. Hamori na Shekemu mwanawe wakaja langoni pa mji wao wakasema na watu wa mji wao wakinena, watu hawa wana imani na wana amani na sisi, na wakae katika nchi na kufanya biashara humo, kwa maana nchi ni kubwa ya watosha, na tuwatwae binti zao na wake zetu na binti zetu tuwape wao, lakini kwa sharti hiyo moja tu tutapatana nasi, wakae wote kwetu, tuwe watu wa moja, kama tukitahiriwa kila mwanamume kama hawa walivyotahiriwa. Turuke mbele kidogo, twende mstari wa 25 anasema ikawa siku ya tatu. Kwa hiyo wamekubaliana watahiriwe. Baada ya kudanganywa. Kosa la wale vijana wale. Ikawa siku ya tatu walipokuwa wakiumwa, sasa washatahiriwa hao. Wana wawili wale wale wa Yakobo, Simeon na Lawi, nduguze Dina, wakatoa kila mtu upanga wake, wakaujia mji kwa ujasiri, wakawaua waume wote, wakawaua Hamori na Shekemu mwanawe. Tamaa imezaa mauti tayari. Kwa makali ya upanga wakamtoa Dina katika nyumba ya Shekemu wakatoka. Wanaenda wanapora na mali zao, wanapora watoto wao na wake zao, wanawachukua utumani, mateka na nini. Kwa hiyo tunaona tukio la mtu mmoja aliyeshindwa kuzuia tamaa ya moyo wake, aliyeshindwa kuzuia macho yake. Leo hii nakuhakikishia, usipo kuwa na uwezo wa kuzuia tamaa ya macho yako, hii dunia itakushinda. Au utailandana dunia vya kutosha na matokeo yake ni makubwa sana. Tujifunze kuzuia tamaa. Ni nyingi hasa kwa wanaume. Na sasa hivi mwanaume sasa hivi ana matatizo makubwa sana kwa sababu ile tamaa yake imefunguliwa madirisha yote. Anaona kila kitu kila wakati kila saa, ama live ama kwenye simu au kwenye TV au kila sehemu. Sasa ni mauaji mpaka makanisani, mpaka anayekuja kuimba mbele wimbo binafsi anakuja ni mtamanishaji. Jamani, nafikiri tuko salama? Tuko vibaya mno. Hatari. Na unaweza kusema watakaoumia ni yule aliyetamani. Hapana, tunaona kwamba hii dhambi inawakuta na wake zao. Tena sio wake za hawa wawili waliokuwa wamefanya kosa au yule mmoja, ni watu wa mtaani mle. Watu wa mtaani. Watu wachache miaka ya 80 walio ukimwi ulipokuja Tanzania, ulila Tanzania, sasa hizi ulizunguka Tanzania sehemu kwa, lakini mikoa ya Kikristo. Tamaa za watu wachache ulifanya Tanzania nzima iliyo na ukimwi. Sio Tanzania, dunia nzima. Sehemu kubwa bara la Afrika. Na of course kuna ushahidi wa kujitosheleza ili na nyongeza, nilikuwa nimesahau tu na okay niliongeze. Ule ukimwi haukuenea kama moto wa kiangazi kwa tamaa tu peke yake, hapana. Inaonekana zile njia zilizotumika katika kuuzuia, ama sindano zilizotumika kupima damu yake, au zile inasemekana kwa sehemu kubwa zile ile mipira ya waliyosema ilikuwa ya kinga ndio kimsingi ilikuwa imenyunyiziwa vidudu. Ndio watu walikuwa wanakufa kwa mamilioni. Lakini yote katika yote ni tamaa, ni matokeo ya tamaa. Sasa tunaona kwamba kichwa cha hoja ya mwisho hii ni kwamba tamaa ya mtu mmoja inaleta matokeo mabaya kwa waliomo na wasiokuwemo, na hii ndiyo tabia ya dhambi. Dhambi kwa ufupi niseme, dhambi ya mtu haimtesi yeye peke yake. Kuna mtu mwingine anasema sasa tunajua kabisa kutoa mimba ni dhambi mbaya sana na Mungu anaihukumu vibaya sana. Unaweza kusema mtu anasema ni mwili wangu, usinipangie. Ndio kauli mbiu inayoingia. Lakini ni mwili wako. Kumbuka kuna kiumbe kingine kimetengeneza damu, umemwaga damu. Kwa sababu Biblia inasema mtu anayemwaga damu na damu yake naye itamwagwa. Anasema kama Damu yake italambwa na mbwa vile vile kama alivyofanywa Jezebel. Kweli kabisa ndio iko kwenye Biblia. Hakuna namna unaweza kujustify au sijui Kiswahili chake nini, lakini tutumie neno kujustify au kuhalalisha. Kuhalalisha utoaji wa mimba eti kwa vile ni tumbo lako, kwa sababu kuna kiumbe kingine kiko mle ambacho kimewekwa kwa sheria ya Mungu ambacho hakina sauti, kina damu kama wewe, kina maumivu kama wewe. Mungu ana makusudi makubwa kuliko hata ya kwako, lakini useme kwamba ni leo hii wanakuambia kauli mbiu ya kutoa mimba ni kwamba ni mwili wangu, usinipangie. Lakini sio dhambi unapoifanya usifikiri ni ya kwako. Ujue wanaoumia ni wale wasioifanya zaidi. Mfano wake ndio tunayosema mtoto mzazi anatoka kufanya labda uasherati uchafu, uzinzi, kwa mzazi ni uzinzi, akaenda labda akauawa. Leo hii watu wanauawa katika ugoni, ndio sio? Mayatima wanaobaki ni watoto. Watoto wanakuwa mayatima. Dhambi haimuumizi mtu mmoja. Kwa hiyo kabla mwanadamu hujafikiria, sijafikiria na niseme ukweli, tunaweza kuangalia katika hali ya ukali. Dhambi lazima tuiangalie kwa ukali, tuikemee, honest speaking. Nakwambia wewe, najiambia mimi, namwambia msikilizaji. Ndio. Dhambi haichekewi, ndio sio? Haichekewi wala haisemi. Leo hii watu wanaenda kwenye makanisa wanaanza kuambia eti kuna tu vijana tunatembea tumejifanya kama tusichana sichana, ukituangalia kumbe ni tushoga fulani tumejificha. Unaiongelea lugha kama vile unaichochea dhambi, unaisema kwanza, unaishambulia kwa maneno ya Mungu, sio kwa maneno yako. Pili, uso wako na moyo wako na makusudi yako. Kama huna uwezo kufanya hivyo, acha kuhubiri. Mungu atatafuta mtu mwingine. Lakini usiende pale kwenda kuichochea au kuipaka mafuta. Kwa hiyo tunaweza tukazunguka sana hapo, lakini ukweli tuseme kwamba dhambi, watu wengi wanapofanya dhambi wanafikiri kwamba dhambi yao ni kosa ni langu, tatizo ni langu bwana, nikamatwa ni mimi. Lakini wanaoumia ni wengi zaidi, na Mungu anakuchukua anakuchukua, anakuhold accountable, yani anakuwajibisha kwa ajili ya kosa lako wewe, kwa kosa uliomtendea Mungu mwenyewe na wale wengine uliowaumiza. Ndio ukweli tuseme. Kwa hiyo kabla hatujafikiria kufungua milango ya dhambi, tukumbuke kwamba dhambi, na tumeona mfano wake ndio huu, na tutaiona hii hoja ni tushaiona na tutaendelea kuiona, na jinsi tunavyoenda kuona mara nyingi ndivyo tunaendelea kujifunza eti. Na niguse tu hoja moja. Tabia nyingine ya dhambi tunayoiona muhimu sana tuiangalie ndugu zanguni ni hii. Na sitafungua pale. Ukisoma katika kitabu cha Hosea mlango wa 8 mstari wa 7 anasema ukipanda anasema unapanda upepo unavuna nini? Tufani. Tabia nyingine ya dhambi kwamba madhara yake hayaishii hapa karibu, ni kwamba pia mbali ya kwamba inaumiza watu wengine wasiokuwemo, na mtu aliyeitenda anawajibishwa kwa hiyo na Mungu wake. Lakini vile vile dhambi inaleta madhara yasiyolingana na tukio lililotokea. Wewe jiulize, kosa aliloifanya huyu kijana la kunajisi, matokeo yake ya kuua ukoo mzima vinalingana? Maana yake yeye alichofanya alifanya upepo, lakini kilichotokea pale ni nini? Ni tufani. Ndio tabia ya dhambi. Leo hii mtu anatoka anaenda kufanya, anakamatwa ugoni. Wengine anapigwa, anapasuliwa, unakuta kichwa kimepondwa kabisa. Ukiangalia kosa alilolifanya na mapigo aliyopata ni upepo na tufani, ni vitu havilingani kimsingi. Kwa hiyo malipo ya dhambi kimsingi ni tufani, japo mtu anakuwa amefanya kosa linalolingana labda na upepo uliovuma, lakini anavuna upepo. Ndio tabia ya dhambi, malipo yake ni makubwa kuliko tukio lenyewe. Sehemu nyingine anasema anasema katika kitabu cha Wagalatia mlango wa 5 mstari wa 9 anasema chachu ndogo huchachua donge kubwa. Dhambi pia ina tabia ya kwenda mbali. Unaona tumeshaona inazaa, inaleta matokeo makubwa, lakini pia ina sio kuleta madhara tu.
Inaambukiza. Kwa mfano tukiruhusu mvaa uchi mmoja ndani ya kanisa, unaweza kukuta unazaa wengine watatu, wanne, watano au kanisa lote. Amina. Tukiruhusu, yaani ukifungua katundu tu kadogo dhambi inafika yote. Hata ndani ya nyumba yako. Kwa hiyo tulione hili na kwa sababu Mungu anasema tulipe kipaumbele na tunajifunza mambo mengi sana, niishie hapa kwa leo. Kuna mistari mingine na Wakorintho wa kwanza pale na nini, lakini tuishie hapa tukachukulia haya maneno maanani, tumuombe Mungu akaendelee kutufundisha kuyaishi vile vile. Tumuombe Mungu. Baba mbinguni nakushukuru. Asante kwa ajili ya neno hili. Umenifundisha mimi nile nena, kuwafundisha wasikilizaji walioko hapa mbele yetu. Na lakini na ndugu wanaotufuatilia kutokea mbali Mungu. Baba, jina lako litukuzwe. Asante kutufungulia hazina ya neno lako. Tuomba likawe halisi katika maisha yetu. Bariki kusanyiko hili Mungu wa mbinguni. Kwa ambatana nao warudipo nyumbani. Na Mungu atukusanye tena wakati mwingine ukatulishe zaidi na zaidi Mungu. Furaha yetu ni kula na kushiba mbele yako rohoni, lakini pia na baraka zako za mwilini Mungu zisitupungukie Kristo. Tunakushukuru ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tuamini tunakupokea. Amen.